Makanisa wamebadilisha mambo mengi sababu wanataka waambatane na tabia ya waamini, yaani wafate karekta ya watu wanaowaongoza. Sababu ya wale watu wanaishi maisha ya namna fulani, kanisa inataka ijiadapt kuifata hiyo njia. Sijui mnanielewa.
Amina.
Kanisa haitafute kuadapt tabia ya mtu ili iongozwe au itembee kutokana na tabia yetu. Kanisa tunakuja ili tumtazamie yeye, ndo tumfate yeye. Tunakuja kujifunza kwake.
Amina.
Anasema mujifunze.
Wow.
Mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole, mnyenyekevu na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Oh. Oh, haleluya!
Amina.
Naipenda neno la Bwana sababu inakaa clear na imenyoka vizuri.
Amina.
Mnapokuja kwangu mnajifunza. Hamjajifunza kwangu sababu mimi nataka kuwararua. Nia yangu sio ya kuharibia muda wenu. Nia yangu hapa nilikuwa na sijasema mimi mchungaji, sio mimi. Hapa niko naongelea kwa kinywa cha Yesu alikuwa anaongea. Haleluya. Anamaanisha mimi ni mpole. Mjifunze kwangu. Mkijifunza kwangu, mioyo yenu itafanya nini?
Mioyo yenu mtapata raha nafsini mwenu.
Mutapata raha nafsini mwenu mkijifunza kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unajua kuna raha sana ukikubali kujifunza kwa Mungu, sababu anakuwekea vitu ambavyo havikuhangaishe tena, akili haihangaike.
Amen.
Ukipiga hesabu ya mambo ya dunia ya unachanganyikiwa, lakini ukimsikia aliyeumba dunia anajua kila kitu, system yote aliumba nao dunia, atakuelekeza njia sahihi ambayo ukiifuata hiyo njia nafsi yako inapata nini? Nafsi inapata raha. Jamani, nilikuwa najitahidi kujifunza ni kitu gani kinafanya mwanadamu awe na raha. Kweli tunajidanganya. Watu ambao ni single wanadhani raha ya nafsi yao inategemeana na ndoa. Baada ya kuolewa wanabadilisha kauli, wanasema ningebaki single tu, ningekuwa najua kuwa haya ndo mambo yalikuwa yananisubiri kwenye ndoa, nisingehangaikia hata kupanda milimani na kufunga mafungo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye na mshauri, alipata shida kidogo ya ndoa, nikamshauri nasema, nakushauri urudi kwa mume wako muendelee maisha. Akasema, yani pastor, hapo kama kuna shauri utanipa, hii kwanza iweke pembeni, hii nisiisikie, hii ni ya kwanza. Ya pili, sitaolewa tena kamwe, nabaki single maisha yangu yote. Na mtu anakuambia hivyo hajafika miaka 30, bado miaka mingi namsubiri mbele, sababu anapitia maumivu ambayo anaona bora nibaki single maisha yangu yote. Wasingo wanadhani kupata ndoa ni raha, nafsi zitatulia. Wale wanaishi hawana pesa chochote wanasema, yani jamani, siku